Apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo Mungu wetu ametuletea ujumbe anaotaka tuujue, hali ya madhabahu, the altar of God, madhabahu ya Mungu. Madhabahu ni aina nyingi, altars ni za aina nyingi, lakini siku ya leo sisi tunataka kuongea hali ya madhabahu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu katika madhabahu ndipo Mungu anapokaa. Bwana apewe sifa. Pahali pazuri, pahali pa Mungu, pahali Mungu anatawala na njia kubwa, pahali Mungu anatosheleka sana ni katika madhabahu yake. Bwana apewe sifa. Na ni kwa sababu neno la Mungu lituambie tujengee Mungu nyumba, na katika ile nyumba ndio iko na madhabahu ya Mungu. Tunataka kuona madhabahu ni nini kwanza. Madhabahu ni mahali kama hapa patakatifu, pale Mungu ameamuru akatengenezewa madhabahu. Bwana apewe sifa. Na katika madhabahu Mungu alitaka tuyajue kabla hatujaenda hata kwa lile chumba kubwa na hata hili dogo, kwa sababu Mungu ni yule jana na leo na hata milele. Anataka atukuzwe vilivyo, anavyotaka, anavyo mpango wake huko, ndiposa anatuandaa tujue mambo ya madhabahu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa tutakapoenenda mahala pale tufanye kwa utaratibu. Kila mtu amejua madhabahu ni nini. Madhabahu ni pahali patakatifu. Bwana apewe sifa. Ni pahali Mungu ameandaa nguvu zake, uwepo wake, miujiza yote ikafanyika mahala pale. Bwana apewe sifa. Kama vile umetengeneza chumba chako cha katika nyumba yako, umetengeneza chumba chako cha sitting room. Ile chumba katika ile nyumba yako umetengeneza pahali ukasema hapa ni bedroom, hapa ni kitchen, hapa ni sitting room, hii ni bedroom ya wageni. Umepafanya na ukazipa majina tofauti. Bwana apewe sifa. Naye Mungu ako na pahali pake pale, na yeye ana mipango ya mahala pale. Bwana apewe sifa. Mahala pale ndipo kama wewe vile unasema sitting room, ukitaka kukula enda kwa dining, hata ukimwaga chakula hapo hapo ni dining, itapanguzwa. Ukitaka kustareheka enda pale kwa sofa set, starehekea pale, urelax na ukunywe kachai. Kuna kameza pale, ukirelax ukunywe kachai. Ukitaka kulala uamke uende, utapata kitanda mahala pale. Pale ni pahali tena kwa kwenda level ingine ya kulala. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naye Mungu kwa sababu yeye ni zaidi yetu sisi, tunajua kupangapanga hizo mambo, na hata Mungu anajua kupanga mambo zake zaidi yetu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu yeye anasema ya kwamba katika lile nyumba linaitanishwa na yeye, si huko kuna kuaga kwako na hapa kuna kuaga kwa Mungu. Sisi tunakuja nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa kila wakati ninawaambiaga hapa si kwa Pastor Joyce, hapa sio kwa mume wake, hapa hakuna bekoni zetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa ni kwa Baba wa mbinguni aliye baba wetu sisi wote. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo huyu baba, huyu mzazi, huyu Mungu naye ana mipango ya nyumba yake, kama vile tumeona hata kwetu tuna uhuru wa kuweka mambo zetu vile tunataka. Naye huyu Mungu wetu na yeye juu mipango yake, neno lake linasema mafikira yetu ni mafikira yetu na yeye iko na upana mkubwa sana.
Ũrĩa ithuĩ twĩciragia na Ngai ũrĩa eciragia na mĩbango ya Ngai ũrĩa amĩkaga na ithuĩ itũ ĩrĩa twĩkaga nĩ tofauti mũno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba naye Mungu alipokuwa akiandaa hali ya kujengewa nyumba yake, hali ya kukua na mahala kama hapa, wale wana wake watakuwa wakikuja, watoto wake watakuwa wakiingia ile chumba, naye Mungu akawa ako na mipango ya mahala pale. Ni kwa sababu kama hapakuwa na mipango, hawa watoto wake tungekuja tuchezee bori hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Angekuja tuchezee disco zingine hapa. Bwana apewe sifa. Tungekuja na kila mtu pengine na kabila yake na utamaduni wake afanyie mambo hayo hapa. Bwana apewe sifa. Kulingana na ujuzi wa watu mbalimbali. Kama hakukuwa na nini ati nikuja tu haina mipango, tungekuja tufanye masarakasi ya kila aina. Pengine hata tupikie hata hapa. Ukitaka kupika unaweka moto hapa, unaanza kupika. Ukitaka kufanya nini unafanya hapo na pale. Na ndiposa Mungu wetu, kwa sababu mpango wake ni wa ajabu, alijua na yeye vile anapanga nyumba yake, vile anataka nyumba yake iwe, vile mipango ya nyumba yake angependa sisi kama watoto wake, wale wameitanishwa na jina lake, wale wameokolewa, wale amesema wakimbie katika lile chumba limeitanishwa na jina lake, vile angetaka liwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba ya kwanza akasema nyumba yake ni takatifu. Bwana apewe sifa. Nyumba yake si kama zile zetu. Nyumba yake ni takatifu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye mwenyewe ni mtakatifu. Ainuliwe Mwokozi.
Amen.
Ati kwa sababu yeye ni mtakatifu, na kwa hivyo hata nyumba yake ni takatifu. It is holy. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo katika nyumba yake amefanya mambo yawe tofauti na ya kwetu nyumbani. Ni kwa nini? Katika nikiwa compound ya kwangu na kwako na wewe, hebu jiangalie vile unaendaga kila pahali. Kila pahali unaweza ingia anyhow, unaweza kuwa na mavazi anyhow, unaweza ingia hata bila nguo zingine kwa sababu ni bathroom. Lakini hii nyumba akaipa utaratibu. Katika nyumba yake ni takatifu. Kwa hivyo tunapoingia pahali patakatifu, hatuwezi ingia anyhow. Ukuje kama umekimbia, ukuje kama unafanya masarakasi, ukuje tu kama ukishout nimetoka na huko na wale walikuwa ndani hawajui ilikuwa inafanyika nini, si ndio? Lazima nyumba ya Mungu tuingie na utaratibu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa unaona hata kama pahali kwingine watu hata wananyenyekea. Unaona hata mtu akiona amefika, amekaribia katika mlango wa lile chumba limeitanishwa na Mungu, ni kwa sababu ni takatifu, anatembea hata polepole. Na wale wako na viatu kama zile zetu, kwa sababu sisi tutakuwa pahali pako na tiles. Ndio Mungu alitaka kutuandaa ili tujue mambo ya madhabahu vile iko. Hatuwezi, tunaingia kwa mlango, ukifika pale unakanyaga polepole, kwa sababu zile viatu vyetu ziko sharp-shooted pale chini, na vile unaenda huwezi kuja nyumba ya Mungu ina ka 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 ka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo inatuguza sana sisi wadada, lakini kwa sababu Mungu wetu anatupenda ndio anatuambia pale tutakuwa na tai nzuri sana, na nasi tutavaaga zile viatu nzuri sana, vile tunakanyaga viatu vizuri. Lakini hata kama tutakuwa na hizo katika kuingia nyumba ya Bwana, Bwana apewe sifa. Kwa hoteli tutakanyaga kabisa, hata ufike pahali unataka kwenda kukaa katika ile meza unataka. Ukiingia pahali pengine popote utaingia tu, wacha ifanye ka vile unaenda, wacha ifanye idisturb huko, Wacha watu wajue kuna mtu anaingia huko. Lakini katika nyumba ya Bwana kuna utaratibu. Ni kwa sababu ya heshima ya kuingia patakatifu pa Mungu. Zile viatu zetu tukifika tu kwa mlango, sasa tunakanyaga pole pole. Pole pole mpaka unaenda pahali unaketi. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio utaratibu mmoja wa nyumba ya Mungu. Tunapoingia katika nyumba ya Mungu ni kwa sababu ni takatifu. Tutaingia bila kupiganisha mavitu. Make sure unaingia na njia nzuri bila disturbances katika jina la Yesu. Utahakikisha mwenendo wako ni kwa sababu hii nyumba ya Bwana amesema ya kwamba ina baraka, ina laana. Bwana apewe sifa. Ndiposa tunafundishwa mambo ya hii altar. Kigongona kia Ngai. Kigongona kia Ngai nĩ kĩrĩ kĩrumi. Kigongona kia Ngai no kĩrĩ kĩrathimo. Na kĩrumi no tũgĩgwatĩre na gũka tu na iũndũ iria tũgwĩka gũkũ. Mwathani agocwo. Na kĩrathimo no tume nakĩo kĩingĩ ma nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgũka tũgoce Ngai. Ngoro citũ cinyihĩtie, ngoro citũ cikĩmũthathayagia na manaroho. Na ithuĩ twĩkuĩra irathimo, tubebe baraka chungu zima, tubebe mabaraka tupelekee kwa watu wetu, hata wale hawako nyumbani, kwa sababu tutakapoguzana nao au interact na wao, neno la Mungu anasema watabarikiwa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ni kwetu tujue hata vile tunakuja na watoto wetu katika lile nyumba ya Mungu, ni kwa sababu amesema ni takatifu, tuchunge watoto wetu. Bwana apewe sifa. Ili nao wapate baraka katika lile nyumba. Wacha wawe na utaratibu, kwa sababu ni pahali patakatifu. Tukikuja hata na watoto wetu, tukuje nao tuwaketishe, tuone ya kwamba naye wamepata ule utaratibu, ili wakapata baraka katika nyumba ya Mungu. Kama ni vijana wetu na wasichana, tuone ya kwamba tunapoingia katika nyumba ya Mungu tuna heshima zote. Tuone hatuongei, wacha tunyamaze kimya, tuone huu utakatifu wake Mungu ati amejaa hapa. Tunapofanya visanga na huyu Mungu ako mahara hapa, pahara patakatifu, tunajua hatafurahishwa na mambo kama hayo. Na kwa hivyo tutilie mkasa wa kujua ya kwamba nyumba ya Mungu wetu ni nyumba iliyo takatifu. Na kwa hivyo tutasoma neno la Mungu tukiendelea hivyo na maandiko katika Exodus 20:24 to 26. Exodus, hiyo ni Kutoka 20:24 to 26. 24. Kisha Bwana akamwambia Mose, waambie Waisraeli hivi, ni 24, sorry. Utanitengenezea madhabahu ya udongo, na juu yake utoe sadaka za kuteketezwa kwa moto na sadaka za amani, kondoo zako, mbuzi na ng'ombe zako, popote nitakapofanya jina langu liheshimiwe, nitakuja kwenu na kuwabariki. Ikiwa unanitengenezea madhabahu ya mawe, usijenge kwa mawe ya kuchonga, maana mkitumia chombo cha kuchongea mtatia unajisi. Msitumie ngazi kupanda kwenye madhabahu yangu, uchi wako usije ukadhihirika kwa chini. Bwana apewe sifa. Hilo ndilo neno la Mungu. Njakĩrai kĩgongona kĩa tĩri, na mũrutĩre ng'ondu na mbũri na ng'ombe cianyu ho irĩ magongona manyu ma njino na ma ũiguano, Kũrĩa guothe ngatũma rĩĩtwa rĩakwa rĩtĩagwo. Nĩndĩũkaga kũrĩ inyuĩ ngamũrathima. Bwana apewe sifa. Mũngĩnjakĩra kĩgongona kĩa mahiga, mũtigagĩake na mahiga marĩa macũhie, nĩgũkorwo mũngĩgagĩtũmĩra kĩndũ gĩa gwacũhia nĩmũgagĩthahia. Mũtikanahaice kĩgongona gĩakwa na ngathĩ, nĩguo njaga yanyu ndĩkanonekane ho. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Bwana anatuambia hali ya madhabahu yake. Katika hiyo hali tumtengenezee Mungu madhabahu. Na Mungu anapotengenezewa madhabahu, jambo lingine linalofanya madhabahu liweko ni kwa sababu ni pahali tunatolea sadaka zetu. Tunaambiwa tulete ng'ombe zetu, tulete mbuzi zetu, tutolee Mungu katika madhabahu yake. Na katika madhabahu ama chumba la Mungu kuna pahali hapo panaitwa madhabahu kwanza. Pahali pameinuliwa. Bwana apewe sifa. Hii si design. Praise the name of the living God.
Amen.
Si design vile tunachongaga nyumba zetu ati ziwe na curve, ziwe na nini. Hii ni amri ya Mungu. Hii ni vile tulisema Mungu hali yake ya kutengeneza nyumba yake ni kama vile wewe tumesema, na wewe huwa unapanga nyumba yako ikawa na bedrooms na kitchen na nini tena. Naye Mungu wetu katika hii nyumba yake kuna pahali huwa pameinuliwa, pahali madhabihu zinazoletwa. Bwana apewe sifa. Ndiposa anasema katika lile madhabahu tulete ng'ombe, tulete mbuzi, tusitolee Mungu mahala hapa. Bwana apewe sifa. Na anaposema hivyo, kama vile dada wetu alifanya last week, ni kwa sababu hakuleta pale kwa kona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hakuzileta pale katikati. Bwana ainuliwe.
Amen.
Alilete katika madhabahu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mahali hapo mumesikia ndipo Mungu amesema nitengenezee munitengenezee madhabahu pahali mtakapoleta ng'ombe zenyu, mbuzi zenyu, mtolee dhabihu hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na diposa unaona pale pahali pameinuliwa, na diposa kila pahali katika nyumba ile ya Mungu imeitanishwa na Mungu, hizo dhehebu zote tumeona kuna pahali pameinuliwa. Hiyo ndio mpango wa Mungu wetu. Anasema ni patakatifu mahali pale, si hata nyumba yako, si kuna pahali tena pametengwa sana. Hapo unafunguaga kwa wakati kama ni hiyo bedroom, una preserve vizuri sana. Kuna pahali unaweka documents zako, lakini ni katika ile nyumba tu. Naye katika ile nyumba imeitanishwa na Mungu, kuna pahali panaitwa hapa madhabahu, pahali dhabihu zitaletwa. Hizo anaamuru za ng'ombe, za mbuzi, za kila aina. Bwana ainuliwe.
Amen.
Na tukisema ng'ombe, si ng'ombe ati inakuja ikiwika ifike hapa. Ng'ombe si inakujaga hata na njia nyingi. Hizo ndizo ng'ombe zile Mungu anasema. Kama vile gari lile lilikuja mahala hapa tukaliombea, ni kwa sababu ni ile andiko limetimia ya kwamba mtengeneze madhabahu na mahala pale mlete ng'ombe zenyu. Kama vile hii ni example mzuri sana, na ninashukuru Mungu juu sijui kwa nini alifanya hiyo jambo ifanyike last Sunday, hatujasahau. Na sasa Mungu wetu akaleta hali ya kutujulisha hali ya madhabahu, na ili tuone umuhimu ya madhabahu, na ili tuone vile madhabahu inaweza tenda.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo madhabahu ni pahali patakatifu, kama vile Mungu wetu ni mtakatifu, ndiposa ametenga pahali pale, Akasema katika lile nyumba ninaitanishwa nayo, kuna pahali kama hapa pameinuliwa, na ili mulete dhabihu zenyu mahali pale, na mtakapoleta, akimalizia hiyo neno la 24, anasema tukitoa hizo dhabihu tutarudi na nini? Na baraka. Bwana apewe sifa. Koguo rĩrĩa ũrarehire, hey, rĩrĩa rĩothe wanarehe maripuko marĩa nyina ngũi warehire na yule yote ameleta, tukaiweka hapa kwa madhabahu, ikaletwa hapa. Hatukukutana na wewe na huko kwa barabara ukanipatilia huko. Bwana apewe sifa. Hatukukuja kwa shamba yako unanipatilia huko. Hapana. Ulete kwa madhabahu. Ni kwa sababu ukileta kwa madhabahu, ukitoka hapo unatoka na baraka. Na sio mimi nimesema, tayari hiyo imetendeka. Vile tu ulilete zile dhabihu katika nyumba yake, umenyenyekea. Kwa sababu ya kwanza ulitii sauti ya Mungu, ukaweka zile vitu, ukaweka ile bahasha, ukasanya, ukasema unapeleka nyumba ya Mungu. Kwa hivyo uliheshimu, uliitii, ulinyenyekea, na ili ukaweza kuileta mahala hapa, naye Mungu akazipokea. Ainuliwe Mwokozi. Ni kwa sababu anasema yeye hufuata neno lake ili alitimize. Vile umefanya hivyo, naye Mungu katika hii Exodus 20:24 to 26 anasema na wewe, ni kwa sababu ni ahadi zake, ati ya kwamba utakapo, sisi tutatengenezea Mungu madhabahu, na hii katika lile madhabahu tulete ng'ombe zetu, tulete vitu zetu, na Mungu atazipokea. Na akizipokea, kwa sababu mahara hapa pametengwa, na ndiposa tunaambiwa tusipaweke unajisi. Bwana apewe sifa. Na ndiposa mchungaji anapokaa mahara hapa, ameteuliwa na Mungu, umeteuliwa uwe msafi kama Mungu, uwe mtakatifu, uache njia za kando, uache tumipango twingine, uache kunena mambo yasiyofaa. Ni kwa sababu wewe unatumika kusimama katika madhabahu, pahali patakatifu, pahali Mungu anasema tulete ng'ombe, mbuzi na vitu vyote, na ili akazibariki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata nasi tuna jukumu kubwa ili tusiweze kunajisi hili madhabahu. Ni kwa sababu tukinajisi, Mungu anasema haishi mahali pasipo patakatifu, augaga ndaikaraga nyumba ya ikaragwo nĩ nduĩra. Na kwa hivyo ni jukumu letu kama mimi mchungaji na mume wangu tuhakikishe tuone ya kwamba hili chumba limechungwa vizuri. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii nyumba ni kama bedroom ya Mungu, hii sehemu ndipo pahali anasema vitu zikaletwa ili zikitolewa sadaka zile, naye Mungu aweze kuwabariki. Lakini tukinajisi hii madhabahu, tutafanya mambo na haitatimia. Na ndiposa Mama Chris akasema maombi yale nimewaombea yamefanya wakabarikiwa na lile gari. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu pahala patakatifu Mungu ataonekana. Na kwa hivyo ni jukumu letu tuone ya kwamba kila mmoja pahala popote utahakikisha nyumba ya Mungu umeiweka ikiwa takatifu. Na njia gani? Mienendo yetu yote yatakuwa takatifu tukiwa katika nyumba ya Mungu. Tukisema tumeokoka, tuhakikishe tumeachana na dhambi ili tusijinajisi hili nyumba. Jambo lingine, mstari wa 26 linasema tusipande nyumba ya Mungu na katika madhabahu na ngazi. Lakini hilo neno likimalizia, lile jambo linataka kuonyeshana ni jambo gani?
Hali ya kuvaa kwetu, tusiwe uchi, kwa sababu ndivyo inasema. Tuhakikishe hiyo ni kutuarati hata katika kuvaa kwetu. Kama mimi mchungaji, lazima hata kama nilikuwa ninapenda nini sana, wacha niwahakikishie niliyaacha. Pengine nilipenda kuvaa nguo za aina fulani, kama mtu tu, si unakuwa na tamanio lako la mambo mengi, eh? Ningependa kuvaa kiatu size gani, lakini kuna mambo ni kwa sababu ya hilo neno lazima nijiangalie, lazima niangalie hata mavazi. Ni kwa sababu ninaweza vaa mavazi ingine, ukikuja hapa ukiingia utoroke. Bwana apewe sifa. Na ulikuwa unakuja nyumba ya Mungu usikie neno la Mungu, lakini vile utakuta mchungaji amevaa, amejiweka, haitukuzi Mungu. Mungu hawezi kupatikana kwa ile madhabahu. Na kwa hivyo kuendea Mungu lazima uende hasara mambo zingine, lazima uamue kuna mambo utayaacha, hata kama ni matamu aje, hata kama yalikupendeza aje, lazima uyayache, ili utakatifu ule Mungu anasema, ili mahara hapa dhabihu zinapokuja kutolewa, Mungu aweze kupatiana baraka zake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kama kanisa tunataka tuone ya kwamba mambo yote tutakayoyafanya yamfurahishe Mungu. Kuna mambo tutafanya Mungu wetu aondoke mahala hapa, na tukiachwa bure tutapiga drama, tutafanya nini? Kutakuwa na mambo hii na hii, kwa sababu Roho wa Mungu akitoka, mambo yale yanapatikana ni kadenge na mpira. Bwana asifiwe. Niko na hii, niko na ile, ni hii, ni hii, chaos everywhere. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa sababu sisi Mungu upendo ule ametupenda naye, sisi hatutapotea. Ndiposa anatuweka katika utaratibu kama mzazi mzuri. Kana karionaga nĩ gathĩki, niendaga gũthiĩ o akahete ũhoro, niendaga gũthiĩ o akabangĩte nĩgetha gakinyanĩre makĩria. Na ndĩretĩkia nĩwe nani, ithuĩ twĩ gũkũ, ithuĩ tũrenda kũrũmĩrĩra Mwathani. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ithuĩ ararĩria, nĩ ithuĩ arenda kũrekebisha, nĩ ithuĩ arenda gũtayarisha nĩgetha igongona rĩrĩa rĩrĩrutagĩrwo kũrĩa. Kuingia tu kwa mlango, uwepo wa Mungu unajaa mahala pale. Ni kwa sababu hatutacheza na neno la Mungu, hatutacheza na mambo za Mungu, hatutayapuuza, hatutayaweka kama mchezo, hatutaweka kama ni time killing. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukiwa mahala hapa, tutajua tumekuja na kusudi tu moja, tumheshimu huyu Mungu wetu, tumwabudu, na yeye naye afanye yake. Baraka hizo anatuahidi zitufuate. Bwana apewe sifa. Juzi nikaona kwa runinga, nikaona ile accident ilikuwa pande ile ya Kericho, sijui wapi, Londiani, na nikaona watu jana wakitoa ushuhuda waliobaki. Mama mmoja akasema vile aliona hiyo ajali akiwa na ameumia mguu, hata ajui atatoka hospitali wakati gani. Bwana apewe sifa. Watu kama wewe na mimi tunapanda gari tukienda mambo zetu. Ujua huyo mama huyo mbaba alisema anapelekwa hata theater, kifua sijui nini, kuna mpango wa kupelekwa hata theater. Nilikuwa ninajiuliza, Mungu, kwa nini tusinyenyekee sana kwako? Sisi umetupa nafasi siku kama ya leo ya kwenda katika nyumba yako kukuabudu tu masaa hayo mawili. Ni kwa sababu yale Mungu wetu unatutendea kila dakika, kila nukta ni ya ajabu. Ndiposa ninasema uwepo wa Mungu ukikosa mahara hapa ni hatari, hatari kwetu. Bwana apewe sifa. Hebu tukaribisheni uwepo wa Mungu na matendo yetu na kujua hali ya nyumba ya Mungu inatakiwa namna gani. Matendo yetu tuyafanye ya takatifu Na ili uwepo wa Mungu usitoke katika hili chumba, usitoke ndani ya maisha yetu. Uaminifu wake Mungu usitoke maishani mwetu. Ni kwa sababu yeye ni Mungu, tumesema haombagi ruhusa akikuja kukufanyia chenye anataka. Na kwa hivyo hata rudi nyuma, vile anataka kukufanyia atakufanyia, muradi tu tujue kuna madhabahu, tujue kuna nyumba yake, tujue kuna tofauti ya nyumba zetu na nyumba yake Mungu. Tutofautishe, kwa sababu kule kunaitwa kwa Mr. Kamau, kule kunaitwa kwa Baba Koi, kule kunaitwa kwa Mama Chris. Tunajua zote hizo nyumba zote zina utofauti, si ndio? Ũrĩa twĩkaga gwitũ tiguo mũrĩkagĩrĩria kwanyu, tiguo na inyuĩ mwĩkaga. Mũrĩre ũrĩa mũrĩaga, kĩrĩa mwanjagia tikĩo mũrĩka na ithuĩ twanjagia maybe. Maũndũ marĩa twĩkaga, ũrĩa twĩraga ciana citũ, ũrĩa tugaga gwitũ mbarĩ ya ng'ania nĩ tofauti. Na kwa hivyo tuone hata ile nyumba inaitanishwa na Mungu ina mambo yake. Na kwa nini tusiheshimu? Na gwaku ndingĩũka kũingĩra njathane gwaku atĩ tondũ tũgĩthomaga kanitha ũmwe, atĩ tondũ tũrĩ arata, njũke njikarĩre gĩtĩ kĩa ithe wa Chris tondũ ndĩkĩrĩ mũhunjia maybe, njanjie kuga ng'ombe ĩno yagire kuohwo nĩkĩ, nyanjie kuga maya na maya, si haiwezekani. Na sisi saa ile tunakuja kwa nyumba ya Mungu, rekei tuike ũrĩa Ngai arenda. Wacha tu tujifinyirie, wadugu na wadada, hebu tu tujifinyirie, tufanye mapenzi yake Mungu na ili tupate baraka zake. Twende katika madhabahu, turudi tu hapo, tuseme ya kwamba katika madhabahu ni pahali patakatifu, na ndiposa Mungu wetu anataka tujue ni mahali pagani. Nĩũĩ thibitarĩ, ithuĩ ithuothe tũtiũĩ thibitarĩ mũndũ nĩ athiaga oyanĩirwo agĩkua, na ndagĩtarĩ iria ci kũu ciamũthondeka agekĩrwo mĩrukĩ agathecwo cindano agekwo atĩa, rũciũ ndũkauga mũndũ ũcio akĩ discharge nĩ ũrĩa ũrokĩte. Bwana apewe sifa. Nĩkĩ? Tondũ thibitarĩ kwĩna ndawa, thibitarĩ kwĩna ndagĩtarĩ mathomeire, ndagĩtarĩ kwĩna macini ciĩ kũu thibitarĩ, na nĩkĩo ũtanaikara mũciĩ watwarwo thibitarĩ na ũkiuma kũu wauma ũhonete ũkĩgocaga Ngai na andũ anyu magĩkenaga nĩ arakomete wiki ĩmwe wiki igĩrĩ, no rĩu nĩ mũhonu na ndarĩ handũ. Na tuoka gũkũrora ũraruta wĩra wa magegania, ati ya kwamba Mungu amekuonekania, ati ya kwamba wewe umepona, huna shida, ndiratahĩkaga, ndĩraimbĩte magũrũ maya na inyuĩ nĩ mũronete, na rĩu tarorai ũrĩa mahana. Mwathani agocwo. Kwa hivyo katika hospitali kuna kile kitu utatoka naye, uponyaji. Naye hii nyumba vile imeandaliwa ina indo mutarona physically, kwa sababu hii ni ya ulimwengu ya kiroho. Gũkũ kwĩna indo nyingĩ mũno. Bwana apewe sifa. Indo iria i gũkũ nĩ nyingĩ mũno, no tũgũciona na maitho ma kĩroho. Rĩrĩa twaingĩra gũkũ twetĩkĩra gwĩka ũguo, nĩ ũgũkua ũhonio. Ta ũrĩa ũcio araingĩrire thibitarĩ arauma ahonete. Nawe gũkũ indo iria ipakĩtwo gũkũ, matiro marĩa manene me gũkũ, ma wardrobe marĩa manene, wenda nguo cirĩ o gũkũ. Bwana apewe sifa. Wenda ng'ombe ya ngirĩndi ĩrĩ o gũkũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra atĩ, ta nĩ tũthomei katika Genesis 8, Genesis 8, tuone katika hii nyumba ya Mungu, kama vile kwetu kuna masofa set, kuna nini huko katika zile nyumba zetu, na hata nyumba ya Mungu tuone zile vitu ziko katika lile madhabahu. Bwana apewe sifa. Ni katika Genesis 8, 8:20 to 21. Kei tuone Ngai witũ ũrĩa mwega. Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni kwake, kamwe sitailaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawa Kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana. Kamwe sitaangamiza tena viumbe hai vyote kama nilivyofanya. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba tumesoma Kutoka 20. Nimesoma 21, sorry. Kisha Noa akamjengea Bwana madhabahu, akachukua baadhi ya wale wanyama na ndege wote walio safi, akatoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona. Bwana apewe sifa. Sisi tunasema hali ya madhabahu, gwakĩra Ngai kĩgongona, na kĩgongona tayari nĩ twakĩte, na nĩ tũrona mũndũ ũmwe, example, mũndũ ũmwe wakĩire Ngai kĩgongona nĩ Nuhu. Na ithuĩ rĩ, kama kanisa la CFF tumejengea Mungu madhabahu. Bwana apewe sifa, ama nyumba yake. Na Nuhu wakati aliambiwa alete vitu vyote katika lile madhabahu, lakini tunataka kuona ya kwamba katika nyumba ya Mungu, Mungu katika mahala pale vile Mungu anaweza badilisha mambo ni kwa sababu ya mmoja amemtengenezea madhabahu. Nake Jehova agĩkenio nĩ mũtararĩko ũcio, akiuga atĩrĩ na ngoro yake, ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũruma thĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ona gũtuĩka merirĩria ma ngoro yake nĩ moru kuma ũnini-inĩ wake. Na ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũnina ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo ta ũguo njĩkĩte. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tulimjengea Mungu hekalu lake, anasema ya kwamba amebadilisha nia, hatawahi kutuangamiza. Bwana apewe sifa. Nake Noa agĩakĩra Ngai kĩgongona, na alipomaliza kumjengea Mungu naye baada ya kuona vile huyo mtu wa Mungu amefanya, nĩamwakĩra kĩgongona. Thutha wa kuona Ngai atĩ CFF nĩamwakĩra kĩgongona. Bwana apewe sifa. Munanishika vizuri? Ni kama vile president ameona mmemtumbuiza hapa, naye akiamuka anasemaga nini? Ameona mmemshangilia, ameona mmetimiza. Let's say katika president ni kumtumbuiza na nyimbo, kumuinua, kumpe sifa. Yeye ni president wetu, yeye anafanya mambo makubwa katika nchi yetu. Lakini huyu Mungu anapoona Noa alimtengenezea madhabahu, naye Mungu juu ya kufurahi akasema nini? Akasema ya kwamba hatawahi tena. Nake Jehova agĩkenio nĩ mũtararĩko ũcio, akiuga atĩrĩ na ngoro yake, hata kama sisi ni wenye dhambi kiasi gani kutoka kuzaliwa kwetu. Bwana apewe sifa. Hey, Mungu anajua kutoka sisi ni wana dhambi kutoka hali ya Adam, vile alifanya tulijua. Na kwa sababu Mungu anajua, hata kama sisi tulikuwa wenye dhambi tangu zamani, hata kama hivyo, kwa sababu tumemjengea madhabahu, kuna mambo Mungu anasema ati ya kwamba amesikia harufu nzuri. Hey, Mwathani arogocwo. Nĩ tũrona mũtararĩko ũrĩa wĩ harĩa ũrorete matu-inĩ. Nĩ tũrona mũtararĩko ũcio. Hata wengi wakakuja pale wakasema, ikama mutu wa dunia hii nĩ arona ũrĩa Ngai ekĩte rĩ, nĩ arona ũrĩa maũndũ macio magĩrĩire rĩ, ĩ Ngai e matu-inĩ arĩ we mwene nyũmba ĩyo. Hata sisi tukapata revelation tukiuga atĩrĩrĩ, wa Chris, angĩkorwo ũcio nĩ Chris ũrona e harĩa nĩwe president rĩ, ĩ na andũ nĩ kũmũcangiria maramũcangiria rĩ, ĩ we mũraigua atĩa na ithe wa Chris?
Nĩ makĩria.
Si ni makuu? Nasi sasa tukaona vile, na ndiposa Mungu Anasema onake Ngai noguo aiguire rĩrĩa onire mũtararĩko wa magongona ararutĩrwo ta maya ma kũmwakĩra kĩgongona ta kĩu, twĩrutĩire mwĩrĩ na thakame ũtukũ na mũthenya, maitu maũndũ maitũ mothe, mathaa maitũ mothe, arora ũguo Ngai akauga ũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mũgeni mheshimiwa ona aheo nabathi thutha wa gwĩka marĩa mothe tũgwĩka harĩ ujumbe, ona nĩtuona president witũ katika sherehe zozote, mambo mengi yamesemwa, lakini wakati wa ule guest of honor, our president akiinuka juu, yale mambo anasema, watu wanashangilia, watu wanafurahi, kwa sababu hata yeye alifurahia yale mambo ameona. Waziri fulani wa fulani wametengeneza barabara, wanasema hapa na pale, idara ya hospitali zimetengenezwa vizuri. Akiinuka juu anasema nitawaongeza pesa zingine, mtafute miradi zingine mfanyie wananchi. Vile vile na huyu Mungu wetu alipoona vile, akasikia harufu inaenda juu mbinguni, harufu nzuri, akasema ya kwamba hata kama sisi ni wenye dhambi, hata kama kutoka kuzaliwa kwetu sisi ni wenye dhambi, kamwe sitalaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu. Mwathani arogocwo. Gĩko kĩrĩa twĩkĩte, mũthanga ũrĩa warutire, maũndũ marĩa warutire, nĩmo maratũma Ngai auge ũũ ati kamwe atĩ ndirĩ akiuga atĩrĩ na ngoro yake, ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũruma thĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ, ona gũtuĩka merirĩria ma ngoro yake nĩ moru kuma ũnini-inĩ wake, na ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũnina ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo ta ũguo njĩkĩte. Mwathani arogocwo. Koguo maũndũ marĩa mekĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ moru, Mwathani nĩ egũtũma makinye mũthia. Maũndũ marĩa mothe twĩkĩtwo moru nĩ mũcukani, maũndũ marĩa tũcemanĩtie namo, Ngai nĩ arega, auga matigũcoka rĩngĩ. Onokorwo mehia maitũ nĩ ma tene, nĩ arauga atĩ no egũtũma maũndũ maitũ matigacoke gũtuĩka ma ruo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Afadhali huyu Mungu anasema kamwe hata laani tena ardhi yetu kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawa kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana. Kamwe sitaangamiza tena viumbe hai, ciũmbe ciothe irĩ muoyo na nĩwe naniĩ, vyote kama nilivyofanya. Koguo na nyamũ no igũcerekea mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa tũrakĩire Ngai, kinya nyamũ cia gĩthaka citikwarĩrwo nĩ riũa rĩngĩ, citikũnyota rĩngĩ, no arĩcituthagĩra ithima, kwara no arĩtuthũraga rũng'ũrĩ-inĩ, na nĩgetha ng'ombe na mbũri na nyamũ cia gĩthaka, nĩ tondũ arauga kiumbe chote kilicho na uhai. Bwana apewe sifa. Si tumefanya vizuri? Si tumefanya mambo makuu yale inafanya hata Mungu akapewa nyama vyakula. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tutaona ya kwamba ni kwa sababu ya kutunza madhabahu, ni kwa sababu ya madhabahu kama haya, Mungu wetu anaweza kutuondolea mambo kadhaa. Bwana apewe sifa. Na tusome neno la Mungu katika Second Chronicles 20 from 5 mpaka 9. Second Chronicles 20 kuanzia hapo 5. Bwana Yesu apewe sifa. Kisha Yehoshafati akasimama katika kusanyiko la Yuda na Yerusalemu katika hekalu la Bwana mbele ya ua mpya. Bwana apewe sifa. Hey, hii inasemaga vizuri, mbere ya nyũmba ĩrĩa njerũ. Mwathani arogocwo. Ni kwa sababu sasa ni preparation, lakini si nyumba mpya tunaiona pale mbere ya ua mpya. Nake Jehoshafati akĩrũgama mbere ya kĩgongona kĩu kĩa andũ a Juda na Jerusalemu, o hau hekarũ-inĩ ya Jehova, o mbere ya nja Ĩrĩa yarĩ njerũ. Mwathani arogocwo. Verse 20, verse 6. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe ndiye uliye Mungu wa mbinguni? Si wewe ndiwe utawalae juu ya falme zote za mataifa? Uweza na nguvu viko mikononi mwako, wala hakuna yeyote awezaye kushindana nawe. Je, si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, akawapa uzao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Wameishi ndani yake na humo wamekujengea mahali patakatifu kwa ajili ya jina lako, wakisema, kama maafa yakitujia, ikiwa na upanga, hukumu, tauni au njaa, tutasimama mbele yako, mbele ya hekalu hili ambalo limeitwa kwa jina lako, na kukulilia katika shida yetu, nawe utatusikia na kutuokoa. Bwana apewe sifa. Hebu tusome na Kikuyu toka 5. Ngai tuigue ũrĩa Ngai witũ arenda, nĩ tondũ nĩ wega. Nake Jehoshafatu akĩrũgama mbere ya kĩũngano kĩu kĩa andũ a Juda na Jerusalemu, o hau hekarũ-inĩ ya Jehova, o mbere ya nja ĩrĩa yarĩ njerũ, nja ya nyũmba ĩrĩa yarĩ njerũ. Tunasikizana hapo? Nĩ ithuĩ tũrarĩrio, ithuĩ twakĩire Ngai kĩgongona, o nja ya nyũmba ĩyo yarĩ njerũ. Akiuga atĩrĩ, we Jehova, we maithe maitũ, githĩ tiwe Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ? Nĩwe ũthamakagĩra mothamaki mothe ma ndũrĩrĩ. Hinya na ũhoti-rĩ, irĩ guoko-inĩ gwaku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtiria. Bwana asifiwe. We Ngai rĩ witũ rĩ, githĩ ndwaingatire arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũyũ mbere ya andũ aku a Isiraeli, na ũkĩhe njiaro cia mũrataguo? Bwana apewe sifa. Njiaro cia mũrataguo Iburahĩmu nginya tene. Nĩ ithuĩ njiaro cia Iburahĩmu Ngai atengeire gũkũ. Oh, haleluya. Nĩ matũũrĩte kũu ona magaka hekarũ kũu ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ ithuĩ nĩ tũtũrĩte gũkũ mwaka mũgima na tũgakĩra Jehova kĩgongona gĩtanĩtio na rĩtwa rĩake, makiugaga atĩrĩ, mũtino ũngĩgatũkora ona ũũru wa ũthiũ wa rũhiũ rwa njora rwa gũtũrũithia, kana mũthiro kana ng'aragu, tũkarũgama mbere yaku hekarũ-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩtũgagũkaĩra tũrĩ gatagatĩ-inĩ, nawe nĩũgatũigua ũtũhonokie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hey, haya maneno ni matamu na ni mazuri sana. Ni kwa sababu Mungu wetu anatuambia ya kwamba mahala pale tumejenga na ni hapa tu, tondu no kĩgongona tũgathamia. Bwana apewe sifa. Tũgathiĩ na kĩgongona gitũ, tondũ kĩgongona kĩiyũrĩte gũkũ. Wega wa Ngai no tugi wa Ngai ũyũ nĩguo tũgatwara handũ harĩkũ, tũkanie tũtware kũ kũrĩa, na nĩkĩo tũrandariwa tũkerwo mbere ya kĩgongona, na gĩgakenia mũno to gĩkĩ tũgĩakĩire Ngai kĩerũ nja ya kĩgongona. Twaingĩra thĩiniĩ rĩ, tũkamenya kũndũ gũkũ nĩkuo kwĩna ũhonokerio. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Bwana anasema ya kwamba katika mahala hapa ametutatulia, ametupa. Ni kwa sababu anasema aliondoa wale walikuwa wanaishi hapa Waisraeli, akalete wengine wale ni Ni kabila la Abrahimu rafiki yake. Koguo kwĩna kipendeleo Ngai atwendete nĩ tondũ ahete rũciaro rwa Ibrahimu ithuĩ kũndũ gũkũ tũkamwakĩra kĩgongona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo sisi ni watu tumeteuliwa, tuko hapa na mpango wa Mungu, tumependeka na Mungu, uzao wa Abrahamu, ya kwamba Mungu anasema rafiki yake Abrahamu ni ta baba wanyu. Bwana apewe sifa. Baba yetu Abrahamu. Na kwa hivyo rũciaro rwake nĩ ithuĩ, na nĩ ithuĩ Ngai arauga atĩ aingatire acio angĩ nĩgetha rũciaro rwa Ibrahimu rũke rũmiriki gũkũ rwanjie kanitha wa CFF. Rũciaro rwa Ibrahimu rũke inyuĩ tũgocagĩre Ngai hau. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tondũ nĩ ithuĩ Ngai aharĩrĩirie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Korwo gũtiarĩ mũtingĩokire rũciaro rwa Ibrahimu rũrĩa Ngai arenda kũrathimĩra kũndũ kũu rũikare kĩgongona-inĩ kĩu, na nĩgetha maũndũ maya arauga tuoka mbere ya kĩgongona. Rĩu nĩ tũrona gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tuge kĩgongona gĩkorwo gĩ gĩtheru, gĩtũmi gĩa kĩgongona gũkorwo gĩ gĩtheru. Na twauga kĩgongona kĩna indo nyingĩ, kĩgongona kĩna indo nyingĩ tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ng'aragu, tuoka mbere ya kĩgongona tũkainũka tũhũnie. Okorwo nĩ thũ citũ citũteng'eretie, si unaweza indwo na adui zako, woka haha kĩgongona twĩta otakũ, mwoka gũthitanga maũndũ macio, ũkĩte wĩna mĩrigo na mathĩna, rũhiũ rwa njora rũgũteng'eretie. Mwathani agocwo. Ng'aragu ĩgũteng'eretie, twerwo tũke tũrũgame mbere ya kĩgongona. Mwathani arogocwo. Tũke tũrũgame mbere ya kĩgongona, na tuoka mbere ya kĩgongona nĩgetha mũruti wa igongona atũrutĩre, ithuĩ tũkĩinũka tũinũke tũhũnie. Ithuĩ tũkũinũka irio cia njora icio itwetereire bara, adui zetu wao matigũtuona, megũkorwo mahũndũrĩtwo na njĩra mũgwanja.
Amen.
Tũkũgerio kawaru matwetereire main road. Bwana apewe sifa. Wathi mũno Ngai enda gũkũruta haha gũtware Amerika, ũguo nĩguo Ngai egwĩka.
Amen.
Bwana apewe sifa. Nĩ tondũ nĩ woka mbere ya kĩgongona. Koguo kĩgongona gĩkĩ ndirũ iria ci gũkũ, kabati ĩno ĩna maũndũ maingĩ, nĩ tondũ ũrerwo ũke mbere ya kĩgongona nawe wĩinũke wĩ huru. Ithe indo icio itikĩrĩ gũkũ. Mwathani agocwo. Hizo vitu vizuri zote ziko mahara hapa. Uponyaji nĩ woka wĩ mũrwaru, mwĩrĩ nĩ ũrehire thĩna, na rĩrĩa twetana ũka mbere ya kĩgongona, nĩkĩo tũkwenda tũmenye umuhimu wa kĩgongona. Ti ta nyũmba citũ ũguo tugire, kĩgongona kĩna hinya wakĩo na uwepo wa Ngai na Roho Mũtheru, Ngai Ithe Mwana, Ngai Ithe Mũriũ na Ngai mwenyewe maiyũrĩte gũkũ. Bwana apewe sifa. Hinya wao, ũhoti wao, ũhonanio umetapakaa hapa, na nĩ ithuĩ tũtaroya. Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ tondũ kuoya gwitũ nĩ tũke mbere ya kĩgongona twĩtheretie, twĩkĩte maũndũ marĩa Ngai arenda, ũrĩa Ngai atwathĩte kũhingia maathani make, tũke mbere ya kĩgongona. Na tondũ we nĩ araugire nĩ mwĩhokeku, ndegũtũhenia. Na ngakenio nĩ mũini Jane Muthoni araugire atĩrĩrĩ kwĩ wĩini wake atĩ Ngai ndagakwĩra ũgerere njĩra ĩrĩa atekũgera, ndangĩkũhenia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkwĩra nĩ tũcemanie Kongasis na ndekũgera ĩyo, kana umĩra nĩ ngũka ngĩkuoyaga, ũgũthiĩ ndũkũmũkora, ti wa maheni. Akwĩra gera njĩra ĩno no ũrĩmũkora, ũrĩmũkora agwetereire. Na rĩu njĩra ĩno aratwĩra atĩ tũke kĩgongona-inĩ twĩtheretie, tũgĩkaga maũndũ marĩa me make, na ithuĩ nĩ tũkũmũkora kũu, twĩkuĩre kĩrĩa tũrenda. Tondũ uga atĩ tuma na kũu tũteng'eretio, tũke thĩinĩ wa nyũmba yake twĩna ng'aragu, tũteng'eretio na hiũ cia njora nĩ thũ citũ, tũke gũkũ tũthitange maũndũ macio. Waingĩra mũrango-inĩ ona mangĩ ona marĩa ũtaugĩte, hakikisha ukiingia mahara hapa ujue mahara hapa ni patakatifu. Koguo na wĩikarĩte thĩ ũmenye ti ta gwaku mũciĩ ũrĩa ũngĩarĩrie na kũu wĩre Ngai Ĩna mathĩna maya. No waingĩra na mũrango ũyũ, nĩ tondũ gũkũ Ngai nĩ agũtheretie, nĩ tondũ hinya wa Ngai wĩ thĩinĩ wa gũkũ. Kuma mũrango nĩ wanjie kuoyana na irathimo ciaku. Thitanga ngoma kũrĩa kũhinyĩrĩirie. Ona wĩikarĩte hau thĩ, wĩre ngoma nĩ njũkire igoti-inĩ, wĩre caitani ndĩ igoti-inĩ, na njanji nĩ baba aikarĩire rĩu hau. Reke ndĩmwĩre, reke ngũthitange, nĩ ndagũthitanga maya ũhinyĩrĩirie kiasi gĩkĩ. Na rĩu ngoma nĩ ndĩramenya ngiuma gũkũ nĩ ndarũgama mbere ya kĩgongona, na kumania na hau we ngoma wĩ mũhote, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraugire njũke ngũthitange. Tũke tũthitange ngoma na nĩgetha tume na maũndũ maya Ngai witũ atwĩrĩire, nĩ gũkorwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩtino ĩngĩgoka ĩngĩgagũkora, ona ũru wa rũhiũ rwa njora rwa gũtũrũithia, kana mũthiro kana ng'aragu, tũkarũgama mbere yaku hekarũ-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, hii nyumba ni ya Mungu, na kama ni mambo gani yamekukuta, hakikisha tayari ya kwamba ukikuja nyumba ya Mungu kuwa na ile imani ati ukikuja katika nyumba ya Mungu, ukisimama katika madhabahu useme ninataka ombi, enda ukiamini tayari umetendewa. Lakini kabla utendewe, nasi tutalinda madhabahu. Bwana apewe sifa. Kazi yetu ni kuilinda. Wĩigue nĩ tũkũgitĩra kĩgongona nĩgetha Ngai ndakage wĩikaro atweherere na ithuĩ tũkage gũkũũta kawaida. Mwathani agocwo. Twaga Ngai thĩinĩ wa gũkũ, twaga hinya wa Ngai gũkũ, ona twake nyũmba irameremeta, Ngai agwo thĩinĩ wayo, tũkũrwara tũthire, tũkũgĩa na mĩtino, tũkũgĩa na maũndũ ta maya mĩtiro marerwo, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Na koguo nĩ jukumu itũ twaigua ithuĩ tũramenya mũgambo ũyũ wa Ngai, ithuĩ tũraigua ũrĩa Ngai arauga, twĩtĩkĩre tu, twĩtĩkĩre kwĩyacũhia maũndũ maya matũrigicĩte, magatũma twage gũkorwo tũrĩ atheru tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ, magatũma twage mwerekeo, magatũma twaingĩra nyũmba ya Ngai tũkona tarĩ mĩciĩ gwitũ, kana twaingĩra nyũmba ya Ngai nĩkuo tũkũhũrĩra story. Ona rĩrĩa tũkĩte thĩinĩ wa ũcirika kana rekei tũtĩe nyũmba ya Ngai na indo iria ciothe irĩ kuo. Mwathani agocwo. Gũtĩĩa nĩ atĩa? Kwa sababu hizi vitu vyote viko katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Yati ya kwamba hizi vitu zimefanya nini? Zimekuwa dedicated. Indo ici nĩ nyamũre, na kĩndũ gĩothe kĩamũrĩirwo Ngai nĩ gĩa gwĩtigĩrwo. Mwathani agocwo.
Amen.
Koguo no gĩikarĩra gĩtĩ kĩu gĩikarĩre na heshima ciakĩo, ũkĩmenyaga nĩ gĩtĩ kĩamũre, na gĩtĩ gĩkĩ gĩkĩamũrwo rĩ, kĩna irathimo. Na ndiposa unapotoka huko ungekaa vizuri sana kwa viti vyako, lakini gĩtĩ gĩaku ti kĩamũre. Asante. Gĩkĩ kĩna wako wa Ngai tondũ kĩ hekarũ-inĩ. Na koguo rĩrĩa tuoka nyũmba ya Ngai, na nĩkĩo wonaga nginya tũgĩthambia nyũmba ĩno kana tũkĩruta wĩra ũrĩa nĩ tũroya irathimo. Wĩra ũrĩa wothe tũrarutĩra nyũmba ĩno ti ta ũrĩa ũthiaga gwaku mũgũnda, gũkũ kwĩna irathimo. Gũka tu na gwĩka o kaũndũ kanini na presence tu yaku gũka wĩna irathimo, tondũ ĩno nĩ nyũmba tofauti. Rekei tũgitĩre kĩgongona arĩ na arĩ ithe witũ, tũgitĩre kĩgongona kĩa Ngai, na tondũ kĩu niĩ nĩkĩo njĩtĩire mũtaniwia radhi, kwa sababu nĩ tũgũkĩgitĩra nĩgetha hinya ũyũ rĩ, we woka ũkahona, we woka ũkarathimwo, kĩrĩa ũrenda gĩkonekana. Nĩ tũkũgitĩra kĩgongona. Mwathani agocwo. Tũtigũkĩrekereria, tondũ nĩ twerwo ũru witũ wothe ũrĩninĩrwo gũkũ na kũu twathiĩ biacara citũ na kĩ, tũgacemania na mogwati maingĩ, tũgacemania na mandirũ maingĩ, tũgoka gũthitanga gũkũ, nake agatwĩra nĩ egũtũrathima. Tũtigũcoka nacio, tũtigũcoka na gĩthĩna kĩrĩa twakorana nakĩo. Mbara iria tũgũkorwo tũharĩrĩirio tuoka twacithitanga gũkũ nĩ igũthira. School fees twaga, tuoka twathitanga gũkũ, tũke mbere ya Ngai.
Ngai witũ no ekũheana. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo tusikie ya kwamba wewe na mimi tutalinda madhabahu ya Mungu nigetha maũndũ macio monekane. Sisi ni watu werevu, nĩ tondũ nĩ tũrenda gũthiĩ kũnene na nĩ tũrenda gũtwarana na Ngai. Koguo okorwo nĩ gwa kwĩhinyĩrĩria nĩ tũkwĩhinyĩrĩria, okorwo nĩ gwa gũthiĩ hathara no tũgũthiĩ. Nĩ twĩtĩkĩrĩte hathara iria tũngĩthiĩ, tulinde madhabahu ya Mungu, tumekubali. Kama ni fedha na dhahabu zile tutatoa, tulinde madhabahu ya Mungu, tuiweke ikiwa takatifu, ili ng'ombe na mbuzi zikuje ziletwe katika madhabahu. Tutafanya vile na ili Mungu wetu akaweza kupatikana. Ni hatari tondu twina gwa guikara na wina gwa kurara, no nyumba ya Ngai nduri. Mwathani agocwo. Kwa hivyo tutalinda madhabahu, tutainuka juu na tumainie kila mmoja atabeba hilo neno na hayo hata mambo yale tumeongea, na ili tuone ya kwamba tutasaidiana ili tuweze kufanya madhabahu ya Mungu kuwa takatifu. Bwana apewe sifa.